Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi wangu na wasikilizaji wangu wa sauti yangu hii ya Mzimle, tukiendelea na somo letu au kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle, sina budi kumpa hongera au kumpongeza imamu wetu aliyetutolea hotuba leo katika salati aljumaa na aliyetuswalisha, Imam Hassan. Imam Hassan ni imamu wa Masjidi Swafa, msikiti unaoitwa Swafa Mwandoni Kisauni, Mombasa. Alhamdulillah, nimewafikiana naye pale nilipokuwa msikitini nikisikiza hotuba yake ya leo iliyokuwa na mwelekeo wa kutosha. Haikuwa ni hotuba ya kudanganyana au hotuba ya kupitwa na wakati, kupumbazana tu msikitini, kwa sababu hotuba nyingi sahihi za maimamu au makhatibu pamoja na swala za Ijumaa, wallahi ni kupitisha wakati na kupumbazana, au ni magazeti, tunataka taarifishwa habari zilizotokea kwenye nchi na kwenye mitaa. Na haya si malengo ya kuweza kumtukua mtu akili yake ukamweka mahala pasawa. Lakini Ustadh Hassan ambaye ni imam wa msikiti Swafa Mwandoni Kisauni Mombasa, hotuba yake leo imeniwafiki moyo wangu pale alipozungumzia haku tawakuli, yani namna ya kumtegemea Mungu kisawasawa. Mungu ategemewa vipi? Mungu hategemewi katika mambo ya lawama, na Mungu hategemewi katika jambo la kuatiwa, na Mungu hategemewi katika jambo vile vile la wewe kutojitahidi ukangojea Mungu akufanyie. Katika hotuba yake manufaa niliyoyaona ni kule kusema kwanza fanya, kisha Mungu atakufanyia. Haya ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyasifu kwenye Qur'ani, akayapa na sifa na akayasemea kuwa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mengine hutakiwi na Mungu, wajitakia mwenyewe, na mengine ukiyataka wewe Mungu atakupa. Anza wewe kutaka kujitoa kwenye nini? Kwenye umaskini, Mungu atakutoa kwenye umaskini. Lakini wewe ukaa wasema Mungu yuko, yaani wamtegemea Mungu kama kutegemea nini? Nguzo ya nyumba inayojengwa au iliyojengwa. Unkaa mahali utegemea kiguzo cha nyumba au utegemea kikuta cha nyumba au pengine kijimti fulani hivi cha mwembe, Mungu yuko atanilisha. Utaipatapi riziki ikiwa wewe mwenyewe si mwenye kuitafuta? Riziki yatafutwa. Haya maneno aliyasema leo huyu imamu msikitini, kuwa ni wewe utukue jembe ndio ukalime, kisha upate nini mwakani? Mavuno, ndio upate kufanya nini? Kula au kuuza, kufaidika. Pale wewe uliposhika jembe ujitegemea, kisha ukamwomba Mungu uwezo wake, naye Mwenyezi Mungu afanye nini? Akupe, akufungulie, na vile vile yakuwe mazao ulioyatia kwenye ardhi, kisha ndio ule. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle, ningependa kutoa naswaha na faida kwa kila mwenye kuzungumza, haswa anayezungumza mambo ya dini msikitini. Msikiti ni chombo pekee cha kuwaongoza waumini na kuwaweka katika mahala pasawa. Usiwapotoshe wenzako kwa kuambia kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu ni magic. Usiwategemeze wenzako mahala ambako watakaa wategemee mpaka wakiona hawakunufaika, hawakupata wakitakacho, kisha waseme urongo, hakuna Mungu. Hongera sana Ustadh Hassan wa Masjidi Swafa Mwandoni Kisauni Mombasa. Hotuba yako imeniwafiki roho yangu na waumini. Kweli wewe umetoa sababu ya Mungu kukupa. Ili Mungu akupe mpaka wewe mwenyewe utake kupewa. Kama utaki kupewa na Mungu, Mungu hakupi. Na waweza pia ikawa bahati nasibu ukapewa na Mungu, lakini usijue kaumpewa kwa sababu wewe mwenyewe hujui namna ya kutaka. Hujui namna ya kutaka. Utaona kuna jambo za wengine waitiwa la kheri, waambiwa nenda kule kuna msaada fulani, au kuna jambo fulani utapewa. Wasema mimi bana Mungu yuko. Hutaki kuliendea jambo, hutaki kulishughulikia na hutaki kutafuta. Wewe wataka Mungu yuko kwa litakujia lile jambo mpaka mapajani kwako. Sasa ndio wapata pale limpewa mtu mwingine, wewe ulikosa. Sasa waanza nuna na nunguno. Tabia zetu sisi nuna na nunguno tuzaliwa nazo, mapacha wawili hao twazipenda sana sisi. Hata kama ingekwenda hata hivyo pia, ikiwa Mungu hakujalia mpate singepata. Waona maneno haya? Wayaona, ulijuaje kama wewe ungekwenda pia Mungu hakujalia, yani hakujalii wewe tu? Kwa nini wamkatikia Mungu kwa yeye Mwenyezi Mungu huwa hakujalii wewe tu? Kwa nini ajalie wengine? Wengine wamridhisha vipi Mungu, wewe wamkataa vipi Mungu? Tuateni hizi fikra za zamatil jahilia, mawazo ambayo ni Israelia, na vile vile tabia za kumkana Mungu katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu habagui mja wake kwa kabila, kwa dini, wala kwa umbo, mrefu au mfupi. Yarzuku man yashau wa huwa alkawiyu, yeye ndiye atakayeruzuku kila mtakaye na anao uwezo huo. Kitu nataka watu waelewe kuwa panapotafutwa, Waarabu wasema man talaba wajada, atafutaye hupata. Waswahili nao wakasema mtaka cha mvunguni sharti ya iname. Yaani kilichoko mvunguni hukitoi kwa kusimama, utakikosa, hukifikii. Inama utakitwaa, wende nacho. Hapa katika kuinama, hapa ndipo panapoitwa kutafuta, panapoitwa kupanda, ukaja ukavuna. Lakini sasa wewe unkawa wasema yuko Arrazak ataniruzuku, utaruzukiwa, lakini kisha baadaye utakuja kosa ndia za kuruzukiwa, kisha baadaye utakuja sema hakuna Arrazak, mwenye kuruzuku watu hakuna bwana.
Ilikuwa ni akili yangu pale nilipopata, au ilikuwa bahati nasibu naokota, au pengine mimi ninafanya jambo kadhaa ndio maana nikavuta lile jambo. Kuna watu wana imani hizo na itikadi hizo, kwa yeye akifanya kitu fulani atavuta watu wampe kitu fulani. Kwa hivyo yuamini mvuto, kwa yeye avuta watu. Lakini siku watu watakapomkatalia, hakivuta hakuvutiki, ndipo siku atakaposema hata Mungu pia hakuna tena, atamkanusha Mola wake. Hili ni faida na maana kwetu, yapaswa kulielewa. Tukirudi katika darasa yetu ya tofauti ya jini rohani na jini shetani, kama tunavyoendeleza darasa hizi, vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko duniani, wallahi nafurahika. Nafurahika pale ninapoambiwa, kama leo nilipotoka msikitini, pale msikitini mlangoni kuna bwana mmoja alinifuata akanambia, huwa nakuona kwenye mitandao, MZIMLE watoa darsa nzuri sana, twaelimika twafaidika na darsa zako. Wallahi yule bwana alisema neno zito, lakini mimi nikalishukuria Mungu, nikasema kimoyomoyo alhamdulillah, kupata mtu mmoja dunia hii akakuelewa akasema elimu yako ininufaisha, basi ni hamdi ya Mungu tu, hakuna mwingine anayepaswa kushukuriwa ni Mungu, si mimi, kwani nina uhodari wa kuzungumza wala wa kusema, au kwa labda nina ulimi mrefu kuliko viumbe wote. La, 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 hiyo ni himdi ya Mungu. Anayepaswa kushukuriwa hapo ni Mungu, kwa sababu mja ameelewa na amefahamu, na vile vile ananiambia kwa naelewa na watupa faida kwa elimu hiyo. Basi kipindi chetu hichi kitakuwa ni chenye kufaidisha na kuzidi kutoa faida za kielimu kwa watu ambao hawajaelimika au wameelimika upotofu. Wengine wampotoshwa katika elimu hii ya tiba, dawa na marohani, wampotoshwa na zile zama au wale watu ambao wao ni magharibu, wao huwa siku zote katika kuzungumza watakaopate ushindi wao, mwingine yote awe si mshindi. Kuna watu hawa ni magharibu, wapenda kushinda wao kuzungumza, watu wawasikize na hawataki mwingine ashinde asikizwe na watu, kana kwamba wao ni kauli, yani wameumbwa na maneno, na wengine sisi ni mabubwi, hatuna midomo na ndimi za kuzungumza. Kwa hivyo kule kunyamaza kwingi pasi na kujitetea au kuzungumza, mtu ajipa kofia ya ushindi kwa yeye ashinda, hujashinda bado, kwa sababu hukumu ya kuzungumza yahukumiwa na muwafaqati lilqalbi. Mwisho wa mazungumzo, mwalimu mkubwa anayesahihisha mtihani wa kupasi kwenye maneno ni moyo wa mtu. Kwa utajua hapa ninaambiwa kweli, hapa ninaambiwa urongo. Faida hiyo. Vile vile nimshukuru kipenzi changu na imamu wetu vile vile wa Masjidi Rahma Mandoni Kisauni, Sheikh Ali Bahero. Sheikh Ali Bahero ni kipenzi changu sana, napomuona huteka na yakateka na tukapungiana mikono. Wallahi hana chuki kwa yasemayo, yo yasema kwa fatwa zake na kwa nini, kwa ule usulubi wake. Lakini alhamdulillah, sikuwa ati shekhe kuna ambaye amweka rohoni kama nani, kama huu labda ni adui, hafai yeye kuteka naye wala kuzungumza naye. Kwa kuwa nini? Hakubaliani na ndia zake au maneno yake. Hapa utaona kuna umuhimu wa kuwa hata sisi tulikaa kuyasikia maneno yake wakati fulani, ili tuweze kubadilishana Vile vile kusikiza ya ziada, kwa sababu elimu ina upana, elimu ina faida. Yapaswa kila mtu amsikie mwenzake, japo ana uwezo wa kusema mimi wa fauka dhi kulli alimi ilmin alim. Kwa yeye labda ni mjuzi au yeye mwalimu sana, kwa yeye hatosikiza mwenzake. La, elimu yataka watu wasikizane, na ndio maana wanazuoni wetu Ustadh Muhammad Said Albidhi wa Mambrui, Mungu amweke mahali pema peponi, Sheikh Abdullah Saleh Farsi aliyekuwa kadhi, Chief Kadhi wa Kenya, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Kuna wakati walikuwa wakionekana misikitini nao wakisikiza, si kila siku wao wakizungumza, wakisikiza na wao, kwa sababu washazungumza na washasikizwa. Je, wao wapasa kusikiza? Ndiyo. Na katika kusikiza hapatagui kwa wewe ni mzungumzaji hodari, hufai kusikiza. Wewe ukisikizwa na wewe sikiza. Hii ndio faida. Na elimu ina bahari, haikauki bahari yake, ila labda pengine ikupe maji yawe kidogo, kisha tena maji yarudi yawe mingi tena, ujae bahari iwe hakuwezi tena kufanyika nini, kupatikana hata njia ya kupita. Sasa katika masala ya elimu hakuna mwenye kujigamba, kujiona, wala mwenye kujisemea akawa yeye ndiye Mungu asemaye. Hakuna Mungu wa kusemea wanadamu, hakuna. Na kama ni Mungu, kauli yake ishasemwa. Mwenyezi Mungu kitabu chake cha tosha, Qur'an, kishasema yeye ndiye Mungu. Hakuna mbadala atakayekuwa yeye ati amwakilisha Mungu, kwa yeye pia ana nasaba na Mungu. Mungu ankataza watu kuwa na nasaba na majini, itakuja kuwa we na nasaba na yeye Mungu eh? Mwenyezi Mungu hana mshirika wake, wala hata ukasema wasema, lakini humsemei yeye, wajisemea wewe mwenyewe. Haya maneno ambayo wewe wazungumza humsemei Mungu, kwa wewe wazamtosheleza viumbe vyote vikaongoka. Mwenyezi Mungu aweza kuwaongoza viumbe wake iyasha, akitaka kwa nukta moja tu au sekundi moja watu wamwamini, angefanya hivyo akamwamini. Isipokuwa amwatia nini? Amwatia wao wenyewe watague uongofu au upotofu. Hii sababu kubwa ya kuwa mwanadamu wewe, angalia lenye manufaa uwate lisilokuwa na manufaa. Tagua zuri wache baya, na vile vile mina ghairi ikhtilaf, yani pia isiwe pengine kuna ulazima wewe ulazimishwa kufanya jambo hilo. Mtu yeyote atakapofanya jambo kwa ulazima au kwa alazimika, kuwa pengine mimi nisipomfuata mtu fulani nitakosa hichi, nitakosa kile, au nitakosa amani yake na furaha yake, au takuwa mimi si nani kipenzi chake, basi huenda Mwenyezi Mungu akajalia watu hao wakaja wakawa nini, mutafarikuna, wakaja wakaatana mahali pabaya, kwa sababu wantumaiana, wantegemeana, vile vile wameogopana. Na Mwenyezi Mungu ashasema fakhshawni wala takhshawhum, fakhshawni wala takhshawhum, niogopani mimi msiogope watu. Unachofanya chochote ni kwa sababu ya kicho cha Mungu, si kicho cha watu. Usiate jambo wala usifanye jambo kwa ajili ya watu, lakini lifanye liwajhi llahi, kutaka radhi za Mungu. Basi wamfanyia nani? Ukimpa mtu wampa kwa ajili ya Mungu, na ukimnyima pia mnyime kwa ajili ya Mungu. Isipokuwa usiseme wewe wataka kuwa wewe ndiye utakayefanya nini, utakayeabudiwa, kwa sababu waweza toa na waweza zuia. Walivyofanya makufari maadui wa Mungu wakati huo, wakaigiza tabia za Mungu kuwa wao wanavyo vitendo vya Mungu. Ana uhi wa umitu, kiwa Mungu yuwa Huisha na yuafisha, yani aweza fanya uhai kisha akafanya umauti. Basi yuko adui wa Mungu alisema kwa mimi naweza, akaita mtumwa akamuua, kisha akaita mtumwa akamwata huru, akasema mimi ninaua na mimi ninafanya nini? Nahuisha. Mwenyezi Mungu afanywa nini hapa? Mashindano ya kuwa kuna yeni Mungu, kuna waungu wauwezao huo Mungu wake, kwa wao waweza fanya lile ambalo pia Mungu yuwafanya. Hii ni hasara kubwa. Alafu hawa wazungumzaji wataka wawe na basis. Wazungu wakwambia basis. Unapozungumza jambo, wallahi ni bora kwanza ulifanyie bahth, ulifanyie research. Watu wengi wazungumza kwa sababu ya kuambiwa. Ndio Watanzania wakatoa kipindi wakakiita maneno ya kuambiwa. Sasa wajua maneno ya kuambiwa si uhakika ambao wewe waujua. Wewe wazungumza lililozungumzwa, si ulilo na hakika nalo. Ufika mahali sasa ikawa wewe ni mkosaji ukakosea, kisha kuna watu watumia hizi elimu za vitabu. Oh, wajua shekhe fulani asema hivi, sijui mwanachuoni fulani asema hivi, sijui kitabu fulani chasema hivi, kinsema kiliosema, lakini wewe ushakifanyia research. Siku ukifanya kitabu, hilo neno lenyewe lenda na zamatil aukati, laweza kuwa la wakati wa sasa, eza kuwa hilo la zamani tawilun, zamani tawilun. Mambo yabadilika, ulimwengu wapinduka, na kila la jana si la leo. Hivi kulikuwa na mambo yalikuwa hakuna zama za mitume au Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo yalipo, wakifufuka mitume waonyeshwe, watasema labda akhiri dunia, watakubali labda pengine huu ulimwengu umfika mkiani, wendaisha. Hawakuviona vitu kama hivyo, majumba ya magorofa marefu marefu, ubunifu wa matelevisheni pamoja na masimu, manetwork haya. Kwa ilikuwa wewe ukitaka kumwona mtu mpaka usafiri uende wapi? Uende Maka ndo uone nini? Alkaaba. Leo Alkaaba yaonekaniwa pale ulipo wewe kwa simu tu waiona. Haya mambo yalikuwa zamani hakuna, sasa yako. Sasa kuna ile wewe kulizungumza jambo ambalo una hakika nalo, na kuna kupayukwa, wewe wazungumza unayo maneno ya kuambiwa. Tujaribuni hata wasikilizaji wa sauti yangu hii ya Mzimle, tukueni faida kwangu, si imamu tu wa msikiti. Tukueni faida kwangu. Jambo lolote ni mpaka ulifanyie nini? Uhakika wewe utalijua, ndio sasa ulifanyie kazi. Usitukue maneno ya kuambiwa. Maneno ya kuambiwa saa nyingine huenda akakufanya nini? Mkosa, ukakosea. Kisha ukasema mimi najua nilikuwa napata kwenye kitabu fulani. Kitabu ni maneno ya mkono wa mtu. Kitabu hakikuteremshwa kutoka mbinguni. Hivi vitabu vingi ambavyo watu wasoma ni maneno ya mkono wa mtu, ima atakuwa anaweka usawa au ajipendelea kwa zama zake. Sasa mpaka utafute na zama ambazo wewe pia utakuwa si mkosa kwa kuyajua yale ambayo yafaa uyajue. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vyangu, naona mmeelimika kuwa wewe usiwe ni mtu wa maneno ya kuambiwa, kuwa ni mtu ambaye una uhakika wa kila jambo ndio litendee kazi. Tukiendelea na mada yetu ya leo, tofauti ya jini shetani na jini rohani. Kwa huyu jini shetani ni jini mchafu muovu, na jini rohani ni jini mwema Muislamu.
Sasa vitendo vyake jini mchafu, ukijua wewe wataka kujijua unaye au unacho kitendo chake, kama ninavyoeleza, naendelea kueleza kuwa vile vile jini mchafu ana tabia ya kumtoa mtu matongo. Ana tabia ya kumtoa mtu matongo, yaani kumtoa vidude au uchafu kwenye mato yake venye maradhi. Inapotokea tu kheri yake mja, kama vile kazi, ndoa na safari. Yaani wakati mwingine ikiwa jambo zuri laja, huji ni mchafu, aweza akakufanya ukaugua maradhi ya kulikosa lile jambo zuri. Waugua sasa, utakwenda wapi na wewe waugua? Kuna bwana mmoja alipanga safari kwa miaka 3. Tangu hana pesa akatafuta pesa mpaka akawa hajui mwenye kumsafirisha, akamtafuta mwenye kumsafirisha, na mpaka akawa hana pasipoti akapata pasipoti, na mpaka ikawa hana akiba ya kubeba mkononi akapata akiba. Sasa ile safari kule kuwa bado siku moja ile, kesho ndio yasafiri bana. Siku ya pili akiamka hainuki kitandani, hainuki kitandani, mwili wake bwana umepata nini? Dharbatan, dharbatan min dharabil jini, yani umepigwa pigo la kijini, hawezi amka. Sasa atasafiri vipi? Ende airport mpaka apande ndege ende huko, ataifanya kazi hata akifika huko kivipi kwa wenye kazi? Nikaitwa na jamaa zake niangalie, labda pengine jambo dogo naweza lishughulikia, akainuka kesho akaenda zake safari. Nilipoliangalia bwana, jambo la kupooza viungo mwili, stroke. Wallahi kesho ndio yasafiri, leo apooza mwili. Hakuna kiungo cha inuka kitandani wala chaweza jisaidia kikashika au kikakaa mahala. Kama hawezi kukaa tu akatulia mahala, ataweza kwenda kufanya kazi za kwenda huku na kule kwa tajiri yake. Ikawa tena ile safari ndio basi, hawezi kwenda tena. Na nilipochunguza nikajua kuwa kilichompata ni rihil jini, yani upepo, antumiwa mpepo mbaya ili asende safari. Na nilipoona kwa kuna umuhimu amjue aliyemfanyia, nikamfanyia satul bayan. Satul bayan ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa talasimu ambayo inaiandika ailalie, aonyeshwe mbaya wake aliyemfanyia hayo. Na akamuona bwana, akaja akaniambia fulani. Nikamwambia basi akija nyumbani kwenu mwambie asante kwa yote, kisha msikie kauli yake. Na kweli kwa sababu ni ammi yake, alikuja kujifanya ati ankuja kumwaga, kumbe ankuja kumwangalia yuainuka au hainuki, kazi mfanyika au haikufanyika. Alipokuwa amwambia kijana wangu pole kwa yaliyokufika, yule bwana akamjibu akamwambia asante sana ammi kwa yote haya. Alishtuka yule ammi, asante sana kwa yote haya, kwa mimi ndiye mwenye kupewa asanta, mimi ndiye mfanyaji. Akamuuliza, kwani sijakuelewa we kijana wangu, mwana wa ndugu yangu, asante ya kuugua wanipa mimi? Akamjibu akamwambia, naam, haya yote uyafanya wewe kwa sababu watoto wako hawendi safari, hawafungukiwi, na vile vile hutaki watoto wa wenzako waende mbele kuwashinda wanao. Basi yule ami alishtuka, akamwambia yule kijana, wewe ni mchawi, hungeyajua haya kama wewe si mchawi. Akamwambia, kwa hivyo nasema kweli. Akamwambia, usema kweli, mimi sitaki watoto wa ndugu zangu wawashinde watoto wangu.
Kwa nini wewe uende safari peke yako ukatume pesa upate mafanikio, wanangu mimi wasende wasipate mafanikio? Kwa hivyo nakubali nilifanya hili mimi, lakini tusishindwe tukawa nyuma na wengine wakienda mbele. Akamwambia, basi ammi, kama ulivyolivunda ukaliharibu, kalitengeze, kanienue mimi niwe sawa. Kiwa sawa, hii visa yangu pamoja na hii pasipoti yangu, gharama zake pamoja na gharama za tikiti za safari, mimi nitatafuta tena kwa njia ya pili, inshallah mwanayo aende badala yangu. Yaani nimsafirishe mwanayo, mimi ni sende tena safari, lakini nipe huu uzima wangu. Ami akamjibu akamwambia, likimwagika au yakimwagika hayazoleki. Na uhakika gani kama ukiinuka utayafanya yote hayo? Na mimi nilikukanya wakati fulani ulipokuwa wasema kuhusu mambo ya safari, nikakwambia usisafiri kabla ya mimi na wanangu. Kama kusafiri jambo zuri, nitafutie pesa mimi, ami yako na wanangu tusafiri, kisha baadaye ndio wewe utufate. Lakini wewe ulikuwa kujifanya kiherehere chako kimbelembele, na wewe wajua sana kusafiri, basi mimi ninakuweka katika safari hiyo ya kitanda na viungo kutofanya nini, kutoharakatika, na wewe kuwa hapo ndio mahala ambako utasubiri mpaka sisi tutakapopata tena hizo tikiti na visa twende masafari, kisha ndio nitatafuta njia ya kukuleta wewe kule. Angalia maneno mabaya haya. Alimkatalia, hainuki mpaka yeye aende na wanawe, kisha ndo atamwinua. Hii ni hasara iliyoje! Hivi vitendo vya jini mchafu. Jini mchafu akiona kheri iko karibu ataifanya nini? Ataiharibia kheri ile. Safari isisimame, sababu wewe mwenye kwenda huwezi kusimama. Utabebwa na machera upelekwe Arabuni. Kiwa umbebwa na machera kupelekwa Arabuni, kazi utaifanya kwenye machera kiwa ulala. Hakuna, haiwezekani kazi kufanywa na mtu yuko kwenye machera. Pale ndo waugua na pale ndio wafanya nini? Warudishwa nyuma kwa uadui wa mtu. Mimi huwa nasema, ukiwa na jambo lako zuri, ukiwa kuna mafanikio yaja, ikiwa kuna jambo la kheri walitafuta, huwa nasema yale maneno aliyosema Mtume, usitangaze, usizungumze kwa kila mtu, hata yule unayemwamini pia. Sikiza neno langu vizuri kwa sauti hii ya MZIMLE na neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Usiseme jambo zuri hata kwa unayemwamini, licha ambaye humwamini. Una nini? Ushaona chembe chembe za uovu wake na roho yake, huyu ushamjua, humwamini. Basi usiliseme jambo zuri kwa yule ambaye pia hujamuona chembe chembe zake, yani yule unayemwamini, usimwambie uzuri wako. Liate jambo liwe liwe lishasimama, lishakuwa. Sasa kama alivyosema Mtume, aga watu, waambie watu, mimi nina safari kesho, naelekea mji fulani kwenda kutafuta riziki. Lakini sasa hukumpa mtu nafasi ende akafanye nini? Akapande milima, akishuka milima. Kuna watu ukiwaambia kheri zako huwa huwapeleka mbali sana, tena huwapana muda mwezi ujao, huwa huwapeleka mbali sana. Hakushindiwi ndani ya majumba wala hakukeliwi. Watu kila siku watatoka alfajiri na mapema, wenda wapi? Wenda tafuta sehemu zenye kuharibu mambo, sehemu zitakazokufanya wewe uugue. Wenda kwa wachawi kwenda kufanya nini? Kukupa jambo ambalo hutoinuka.
kitandani au hutoinua hatua yako, guu lako kwenda kokote. Utaharibikiwa tu. Ukisema mambo yako mazuri kwa watu utaharibikiwa, kwa sababu licha ya watu kusema, ukiwa na jambo zuri pia hufai kuliweka wazi likaonekana. Mtume ankataza sallallahu alaihi wasallam zuri pia kuonekana na mato ya watu, kwa sababu anasema nini Mtume? Al-ainu haqqun. Wewe usione wakupaswa kupata wewe. Ukipata kizuri wenzako pia wana haki ya kupata. Kama hawakupata na wewe wakionyesha wajifakhiri nacho, basi watu watakipata kwa mato, na wakikipata kwa mato takuwa washakunyang'anya, kwa sababu wamwonyesha mtu kitu kizuri siku mbili tu, kitu kile kimfanya nini? Kiharibika au kimvundika. Kimvundika. Kuna bwana mmoja mimi nilimwambia, wewe ununua ile gari, shaelewa, usijigambe nalo kwa familia, kila mtu enda hati nitilieni fatiha, nitemeeni mate. Aliona pengine ile ndia ya kuwa pengine yeye ata nini, atanusurika na hasadi za watu wake wa nyumbani. Na wewe hasadi za nyumbani ni mbaya, afadhali za nje. Hasadi za watu wako wa nyumbani, za watu wanaokuhusu kidamu ni mbaya zaidi, mbaya sana, afadhali za mtu wa kando. Kwa nini upate wewe gari? Basi lile gari halikuchukua hata wiki, lilikwenda likalala Central Police Station Old Town kule Mombasa. Limbonyea bonyea, limvundika vundika, linaharibika kwa ajali, lilipigwa na gari jingine. Hati lile gari jingine halikuvundika kokoto wala halikuingia ufa. Gari lake yeye ndo lilikuwa lini limpindana, limbonyeana, limvundika kabisa, haliangaliliki hata uso, halina uso tena. Ikawa sasa gari likalale wapi? Kituoni. Hana gari tena. Gari aliyokuwa atakuambia watu mimi nina gari, akaambiwa utatembea na miguu kama tutembeavyo sisi. Watu hawasemi kheri zao. Wewe usitangulie kutangaza mazuri yako, yafite mazuri yako mpaka pale yatakapokuwa yastahiki, au ni wakati sasa wa kuyaeleza, sababu pengine hakuna ndia ya wewe kuendewa milimani, hakuna ndia ya wewe kufungiwa nini, kufungiwa roho. Vile vile hakuna ndia ya wewe kupigwa jito la mtu, jito moja la kutosha. Ukaambiwa haya, kama wewe ni dereva kweli, kanunue ndege badala ya gari, maana gari tushalimaliza, katafute ndege sasa. Na hiyo ndege si utakuja tizamiwa pia iteketee angani, ndege irepuke juu kwa juu huko iwe majivu. Haya ndio mambo ambayo saa nyingine jini mchafu yuwafanya. Jini mchafu akiwa ndani ya mwili wa mtu au akiwa katika jambo la mtu au vile vile akitaka kumharibia mtu, ni dakika aweza akakifanya chema kisiwe na sura tena, kilichopendeza mbele za watu kikawa sasa chatisha. Pale watu kila mtu atamani awe nacho, sasa kila mtu hakitamani tena kuwa nacho, kinaharibika kabisa. Hapo utaona kuna uharibifu wa jini mchafu. Vile vile jini mchafu huharibu hata kazi. Kuna watu bwana wako makazini miaka nenda miaka rudi, mshahara ni ule ule, cheo kile kile chake, hata haendi mbele. Lakini kutokee mtu mdogo atoka maliza form 4 au university miaka 29, 27, aje awe meneja wake, awe bosi wake. Sasa yeye alikaa pale kwa muda wa miaka 30 na 40, hana cheo alichopata. Mtoto aliyemaliza university juzi na form 4 juzi ati ndiye bosi wake, na yeye mtoto mwenyewe hata mwaka hajamaliza kazi, huyu amfanya miaka kazini.
Haya mambo saa nyingine waweza ukajikuta umewekwa statue. Watoto wadogo wana mchezo wao wasema statue, wafanyiana hivyo. Yaani ukifanyiwa statue wewe utulie vile ulivyo. Kama uko hivi ubakie hivi. Usienue hatua kwenda mbele. Sasa kuna watu katika hizi kazi wamefanywa statue bwana, na majini wachafu na watu wenye majini wachafu. Ukiwa naye huyu jini mchafu huendi mbele, upati promotion, upati cheo, upati mshahara kuongezeka, upati wewe siku moja kutambuliwa, upati kutambuliwa. Waletwa mtu wamfundisha wewe kazi, alafu ambiwa yeye ndio bosi wako. Si wewe ambaye wamfundisha kazi waijua. Yeye atakutegemea wewe kila kitu, kila kitu akuita mezani, ataka ushauri wako, atakaumwambia lafanywa vipi. Alafu huyo mbosi kivipi ambaye wewe wajua yeye hajui. Haya mambo ya jini mchafu. Watu wengi wanaye huyu jini mchafu. Watu wengi wanaye. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle, ikiwa wewe yaona haya, nitafute mimi Mfalme Kaimu au mimi Mzimle, nikutatulie, nikuondolee ujini mchafu, angalau na wewe uone barabara ya tunda la kazi. Wewe leo hujui matunda ya kazi. Wenzako wavuna, wakitafuna, wakisikia test. Raha ya kuwa kazini, raha ya kuwa mfanyikazi. Wewe maskini ya Mungu, wewe umpigwa statue. Ugande hapo uliko ndio bakie hapo wewe. Zikija promotion kwa wenzako wewe hupati. Hupati. Jito la kheri halikuoni. Karatasi yapitishwa yawekwa kando, yapitishwa yawekwa kando, karatasi ya mtu wa 60 yawekwa mbele ya uso wa mato, huyu ape promotion. Sasa utalaumu Mungu? Utamlaumu bosi mwenye ofisi? Laumu wewe, una bahati mbaya. Wewe una bad luck. Una bahati mbaya. Na hiyo si bahati mbaya, una jini mbaya, una jini mchafu. Ndio maana wewe hauendi mbele, kimo chako ni hicho hicho ulichotokea mpaka waingia nini? Kustaafu. Waritaya kazini, wapewa pesa yako ya mwisho, kwa umri hauruhusu tena wewe kufanya kazi, lakini umtokea kazini na pale ulipokuwa umpigwa statue. Kama ulivyoanza ndivyo ulivyomaliza. Haya mambo yatokea. Mtu akiwa yuko kwenye kazi, ofisi yoyote afanya kazi, anitafute mimi Sauti ya Mzimle, anitafute mimi Mfalme Kaimu. Wallahi kuna mambo naweza kukutengezea kama nilivyotengezea watu wengi duniani. Kuna bwana mmoja sitaki kumtaja jina lake makosa, lakini alikuja akanililia akanambia, mimi licha ya kuwa nataka promotion kazini, lakini mimi pia ninakeliwa na ubaya wa mtu fulani, bosi kazini, atakanipiga transfer niondoe pale pale pazuri penye pesa liko, anipeleke mahala pabaya Nairobi. Sasa mimi Mfalme Kaimu nitaka unisaidie ile transfer isifanyike. Nimewafanyia watu wengi, mashallah, mashallah, mashallah. Nikawazuilia na matransfer, barua ashapewa, kisha akaambiwa basi huendi tena. Na wengine waliokuwa mahala pabaya wafanyakazi chembelecho wasemavyo wao, bosi akitaka kukutia adabu akupeleka mahala ambako utakwenda linda nyasi za ng'ombe au za mbuzi, au utakwenda pishana na miba mikavu. Kuna sehemu katika nchi yetu ya Kenya kuna matajiri au kuna mabosi wa serikali au wa kiofisi huadhibu wenzao bana kwa mateso hayo. Kwa wewe madamu sikutaki hapa ofisini kwangu, nataka nikupeleke mahali penye mateso, kateseke, usipate kivuli, udungike na miba, na vile vile ukae mahala hakuna chakula. Watu pelekwa huko sehemu za North Eastern huko. Sehemu za North Eastern kuna sehemu maji yenyewe kuyatafuta sijui ni utembee hatua ngapi. Huyu atiwa adabu, ateswa Na vile vile apewa, baada ya kuwa promotion cheo, apewa proteso. Apewa proteso bwana, mateso makubwa ya kiroho na kimwili. Wao wenyewe wakwambia ukifika kule utakuwa huna tofauti na ngamia, lazima utaishi maisha ya kingamia we. Huoni mazuri ila kushikwa na kiu kingi, kila saa taka maji. Hakuna kivuli cha mtu kujieka akapata nini upepo mzuri, wala hakuna matunda ngaa kila saa waweza ukafanya nini ukayatwaa ukatafuna. Uonacho wewe ni green grass. Ukiona majani ujue ya mbuzi, si yako wewe, si mboga za mchicha hizo wala sukuma wiki. Sasa watu kama hawa wakiteseka sana namna hii, saa nyingine waona wazi kwa ja promotion, lakini si promotion, ni adhabu. Shaelewa? Wapelekwa kwenye adhabu. Sasa yatakiwa saa nyingine ujitetee, usijiate mahala pengine ukipelekwa, mbali ya kuwa wewe pengine utateseka, utateseka na kila kitu chako. Utatesa mkeo, wanao, jamii yako, kukiwa na jambo hawakupati, hawakufikii. Tena sehemu za mbali, saa nyingine hata ukatokewa na dharura ya msiba, waambiwa wewe endelea na kazi bwana, hata utoke kazini urudi kwenu, wewe aliyekufa atakuwa shazikwa, utamkosa. Kwa hivyo wewe endelea na kazi. Unaondolewa kwenu nyumbani upelekwa mahala ili usiweze hata kumzika mtu wako. Na vifo vingine vya Kiislamu si kama vifo vya wenzetu, kwa maiti taka mwezi mmoja au miezi miwili. Sisi kwetu akifa leo azikwa leo, akifa leo atazikwa kesho. Utampata wapi wewe ikiwa mpaka ujaze form za leave, mpaka sijui zisainiwe na bosi, mpaka uondoke siku ya 5. Maiti anzikwa siku ya 3 au siku ya pili. Hapa wapo wa mateso. Sasa ukiona kuna uadui kazini, nitafute mimi MZIMLE. Kuna mambo naweza kukufanyia ule uadui kazini, wewe na bosi wako usiweko, na vile vile nikamzuia bosi wako asifanye vitendo vya kukutesa kama kukuandikia transfer za kupeleka mahali pabaya. Wengine wapelekwa waondolewa maofisini, wengine waondolewa maofisini, wengine waondolewa maofisini, wapelekwa kwenye mashini, wende wakiwa wakate magogo wakatike na vidole. Mashini hilo la kata mbao au la kata magogo, ampelekwa kule naenda akafanya nini? Akakatike vidole. Kwa bahati mbaya mkono haku utizama vyema, apeleka gogo na apeleka na mkono, kiganja twaa chini. Kuna watu ambao nimewaona hawana viganja vya mikono. Anaambia mimi yatokana na mimi kufanya kazi ya kukata magogo kwa mashini, na alikuwa wakati huo mwenzangu anzubaa, nikaeka mkono sikujua ndo kakatika. Lakini ilikuwa ni adhabu ampewa na bosi wake, ende akakatwe kama linavyokatwa gogo. Kuna mambo katika kazi au ofisi yataka wewe mwenyewe ujitetee, na wataka wewe mwenyewe ujishughulikie, na ataka wewe mwenyewe pia uzuie mambo fulani. Akiamka asubuhi bosi ankuchukia tu, ataka kukupiga transfer, akute roho na mkono hauandiki. Roho haitaki au isahau, na mkono hauandiki. Hii mikono hii ya hawa mabosi wenye kupenda kuwapa wenzao mateso na kushika makalamu akiandika mabarua, si mikono mema, si mikono mizuri. Mikono mengine ni ya kutia watu adhabu. Ilikuwa wewe niona mimi hunijui cheo changu, mimi nitakuonyesha. Sasa kwa ingia ubinafsi si kazi tena, kwa sababu yeye anayo satwa hiyo, mamlaka hayo, na anazo fitina hizo, atakupeleka kule sehemu ya mwisho wa Kenya kule, wende ukaone cha mtema kuni wanavyoona wenzako. Jitetee, tengeza kazi yako ukiwa kazini, zuia transfer zenye hasara au kupelekwa mahala pabaya, na vile vile tengeneza sehemu au transfer zenye manufaa na mafanikio kwa wewe mahali utakapopelekwa, wenda vuna, si wenda anzalima. Wewe navuna, kushalimwa kitambo, wenda vuna. Ndo bibi moja alikuja kwangu akaniambia hivi, mimi nakuomba Kaimu, kazini kwetu kuna mahala nikiwekwa hiyo position huwa napata pesa nyingi, lakini niliondolewa akaekwa mtu fulani, bosi anaweka jamaa yake. Sasa yule jamaa yake ndo apata pesa nyingi hapo, mbali na mshahara, lakini kwa siku utaondoka na vitu. Wewe ngoja mshahara wa 40,000 kwa mwezi, lakini pale kwa siku utaondoka na 20,000 kwanza, kila kabla huo mwezi wenyewe. Kiwa kila siku atapata 20,000, kisha mwisho wa mwezi apate 40,000. Kilicho bora nkipi? Si afadhali wa mshahara pia asipewe tena, apewe hizi dili wenyewe itadili. Kwa hiyo faidika kwa 20,000 ya kila siku, 40,000 ya mwezi itamfani. Akanambia basi yule bosi aniondoa mia mweka jamaa yake, na kuomba unifanyie yule bosi aniregeshe pale mahala na yule jamaa yake amregeshe kule alikokuwa. Angalia watu wanavyojitetea. Tizama watu wanavyojitetea. Mwingine ati aondolewa Mombasa apelekwa Kisumu airport, aondolewa Mombasa, akanijia akanililia, akanambia naondolewa shamba la dhahabu napelekwa shamba la mimea. Mfalme Kaimu nisaidie, kama waweza kuivunja hii transfer, mimi nisipelekwe kule, nibaki hapa hapa Mombasa, manake naona faida ya dhahabu. Najenga nyumba zangu 6 na maploti nanunua, naishi vizuri na mke wangu na wanangu. Nisaidie nsende huko shamba la mimea. Nikamfanyia mashallah, mpaka leo yuko hapa hapa Mombasa. Alhamdulillah, vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuambia na waaga kwa kuambia kuwa sauti hii ni yenu na nawapenda sana popote mliko duniani. Inshallah naishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zena Yusuf Othman, Director, Evans Abusolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo pamoja na Rukia Abdallah Mwinyi, mtayarishaji au watayarishaji wa mavazi yangu. Shukran vipenzi vyangu, wakati umeniwata, nawapenda sana.